الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa letu katika kitabu Siyam, kitabu kinachohusu saumu na taratibu zake, kilichopo katika kitabu kinachoitwa Manhaj saalikiin cha mwanawazuoni Al-Allama Al-Fahama Abu Abdillah Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala. Kabla ya kusoma matni na sharhi yake kwa sharhi ya Dr. Al-Sheikh Khalid Al-Dhafiri, kuna yale masala ya mjamzito na mama mnyonyeshaji tuliyosema kwamba tukiyakumbuka tutakuja kuyasoma kwa mukhtasar juu ya hukumu za viumbe hawa wawili, mjamzito kadhalika na mnyonyeshaji. Masala ilivyo, wanasema ulama, mwanamke mjamzito atakapokuwa anahofia na kuchelea kufunga, akimchelea mtoto wake aliyeko tumboni, na mama mnyonyeshaji atakapokuwa anachelea mwanawe, kwa maana maziwa hayatakuwa mengi au hayatomkifu, au wawili hawa wakawa wanachelea nafsi zao. Kuna kauli nyingi za wanawazuoni katika haya. Kauli ya kwanza, annahuma taftirani, watafungua, tuftirani, watafungua, watut'imani, na watalisha, an kulli yaumi miskina, kila siku moja walishe maskini mmoja, wakichelea watoto wao au wakichelea nafsi zao watakula, lakini kila siku walishe maskini mmoja. Na hii ni kauli ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, ameitaja al-Imam Tabari mjilidi wa 3 ukurasa wa 425 mpaka 427 biasanida sahiha, kwa isnadi ambazo ni sahihi. Pia ni kauli ya Abdullah ibn Umar ambayo ameitaja al-Imam Shafi'i katika musnadi wake mjilidi wa kwanza ukurasa wa 278. Pia ameitaja kauli hii ya Ibn Umar au fatwa hii ya Ibn Umar mwanazuoni Abdul Razzaq As-San'ani katika Musannaf mjilidi wa 4 Ukurasa wa 218. Pia ameitaja al-Imamu al-Baihaqi katika sunani yake mjallid wa 4 ukurasa wa 230. Wa Ikrima, na ni kauli ya Ikrima katika matabiina, wa Sa'id ibn Jubair katika matabiina, Sa'id ibn Jubair, wal Qasim ibn Muhammad, wa huwa qawlu Ishaq bin Rahuya, pia ni kauli ya Ishaq ibn Rahuya au ibn Rahawayhi. Wote hawa wamesema haya kwamba mwanamke mjamzito, mwanamke mnyonyeshaji akichelea nafsi yake au akichelea mtoto wake na ale, lakini alipe kila siku, atoe fidia ya kumpa maskini mmoja. Dalili yao walioitumia, dalili yao walioiegemea, aya ya 184 ya suratul Baqara. Allah anasema wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao wanakalifika na wanapatwa na mashaka kufunga, basi watoe fidia kuwalisha maskini. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni ya wale waliosema kwamba mwanamke huyu anatakiwa afungue wataqdi, na anatakiwa alipe, wala fidia, fidia hakuna kwao. Wakichelea juu ya watoto wao, wakichelea juu ya nafsi zao, wale na waje kulipa fidia, hakuna fidia. Na hii ni kauli ya Al-Hasan Al-Basri katika matabi'in. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam An-Nakhai katika matabi'in. Kadhalika ni kauli ya Ata ibn Abi Rabah katika matabi'in. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam Az-Zuhri. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam Ad-Dhahhaki, Dhahhak mwisho kuna kaf, Dhahhak. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam Al-Auza'i katika matabi'i tabi'in. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam Rabi'a. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam Ath-Thawri. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam Abu Hanifa na wafuasi wake. Abu Hanifa mwenye madhhab An-Nu'man ibn Thabit Al-Kufi, mwana wa zuoni wa Kufa kule Iraq. Na ni kauli ya Al-Imam Al-Layth, Layth ibn Sa'd, wa wapi huyu? Wa Misri. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam At-Tabari. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam Abu Thawr. Kadhalika ni kauli ya Al-Imam Abu Ubaid. Na ni kauli ya Al-Imam Malik, lakini kwa Imam Maliki kwake yeye ni kwa mwanamke mnyonyeshaji, sio kwa wote wawili. Kwa Imam Malik ni kwa mwanamke mnyonyeshaji. Wa ahadu qawlai ash-Shafi'i fi al-hamil, na ni moja ya kauli mbili za Imam Shafi'i kwa mwanamke mjamzito tu. Moja ya kauli mbili ya Imam Shafi'i kwa mwanamke mjamzito, sio kwa mwanamke mnyonyeshaji. Kwa maana kwa mwanamke mjamzito Imam Shafi'i ana kauli mbili. Katika kauli mbili hizo moja yake ni hii kwamba atakula wala halipi, atakula na atalipa wala hakuna fidia. Naam. Tayib, lazima tuwahoji dalili zao na ushuhuda. Kwa dalili zipi mkayasema haya? Wastadallu bihadithi Anas ibn Malik al-Ka'bi, wakastadili kwa maana wakajenga hoja kwa hadithi ya Anas ibn Malik al-Ka'bi radiyallahu anhu inda ashabi sunani, iliyopo kwa wanawazuoni wenye sunan Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah.
Hao ndio ahlu sunan, as-sunan al-arba'a. Inasemaje hadithi hiyo? Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah mwenye izza na utukufu, wadaa anil musafiri sawma, amemuondolea msafiri wajibu wa saumu, wa shatra salati, na amemuondolea nusu ya sala. Adhuhuri ameondolewa raka mbili, alasri ameondolewa raka mbili, wal-isha ameondolewa raka mbili, zimebaki tatu za maghrib na mbili za alfajr, ziko vile vile. Wa anil hubla, kadhalika amemuondolea alhubla mjamzito, walmurdi'i na mnyonyeshaji, as-sawma, amemuondoshea wajibu wa kufunga mnyonyeshaji na mwanamke mjamzito. Na hadithi hii kama tulivyosema wameitaja ahli sunan, ameitaja Abu Daud katika Sunan Abi Daud nambari 2408, Al-Imam Tirmidhi katika Sunan Tirmidhi ameitaja nambari 715, Al-Imam An-Nasa'i katika Sunan An-Nasa'i ameitaja mjalad wa 4 sahifa 180 mpaka 190, wa Ibn Majah katika Sunan Ibn Majah nambari 1667. Na hadithi hii ameisahihisha al-Allamatu Al-Wadi'i Sheikh Muqbil Ibn Hadi Al-Wadi'i Al-Hamdani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Jami'u As-Sahih mimma laysa fi as-sahihayn, akasema huwa fitrun, kuondolewa mjamzito saumu na kuondolewa mnyonyeshaji saumu ni kufuturu, kwa maana ni kufungua kuliko halalishwa, liudhurin tari'in, kwa udhuru uliojitokeza. Fala tajibu bihi kafara kalmarid, kwa udhuru huu hauwajibishi kutoa kafara, hauna fidia kama vile mgonjwa. Ni udhuru uliojitokeza, anatakiwa aje alipe, hauna kafara yoyote. Tumeelewana hapo? Na kauli hii ya pili ndiyo ambayo wameirajihisha, kwa maana ni kaul rajih, kauli yenye nguvu. Wanawazuoni wameirajihisha kauli hii kama vile alimamu Muqbil mwenyewe rahimahullah, kadhalika alimamu Ibn Baz rahimahullah, kadhalika alimamu Ibn Uthaymeen rahmatullahi ala aljami'. Hii ndiyo kauli waliorajihisha, mwanamke mjamzito kadhalika mwanamke mnyonyeshaji, wakichelea nafsi zao, wakichelea watoto wao, wale na waje kulipa tu ilo saumu, wala hawana fidia. Kauli ya tatu ni wale waliosema in khafata ala anfusihima la ghair, wanawake wawili hawa, mjamzito na mnyonyeshaji, wakichelea juu ya nafsi zao, basi hawakuchelea chengine, hawakuchelea mtoto ambaye yuko tumboni, mtoto amenyonya, wamejichelea wao wenyewe, au viwili vikapatikana, wamechelea nafsi zao wakachelea watoto wao. Sio kwamba wamechelea watoto tu, wao wenyewe au wao wenyewe na watoto. Huko hapo Abu Ngawira, aftarata, wanatakiwa wale, waqadata, na waje kulipa, wala fidyata alaihima, na wala kwao hakuna fidia. Kwa mazingira ametaja sura ya mazingira, Wakichelea nini? Anta nafsi zao au zote viwili kwa pamoja. Sahihi, lakini wao wamechukua uzito nafsi zao. Kwa hiyo nafsi zao au nafsi zao na watoto wao, lakini katika watoto wao pia kuna nafsi zao. Sawa. Sahihi, watakula na watalipa na wala hawana fidia. Wakajenga sura nyingine, wa in khafata ala waladayhima, wakiwachelea watoto wao. Mjamzito anachelea mtoto wake tumboni, mnyonyeshaji anamchelea mwanao. Wakiwachelea watoto wao, la ala anfusihima, wasichelee nafsi zao, aftarata, watakula, waqadata, na watalipa hiyo saumu, wa alaihima alfidya, na ni juu yao walipe fidia. Tumeona watu vizuri hapa. Wa huwa qawlu Shafi'i, na hii ni kauli ya Imam Shafi'i wa Ahmad, na ni kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal. Wa ruwiya dhalika an Mujahid, na imepokelewa kadhalika kauli hiyo kutoka kwa al-Imam Mujahid katika matabi'in, anaitwa Mujahid ibn Jabri, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Kauli ya ngapi hiyo? Kauli ya ngapi tumetaja? Ya tatu. Arabi'u, kauli ya nne. Ndio muone masala haya kuna khilaf, kuna kauli kama hizi nyingi. Arabi'u, kauli ya nne, alhamilu, mjamzito, tuftir, atakula, wataqdi, na atalipa, wala fidia, wala hakuna fidia kwake. Nani huyu? Mjamzito. Hakuzungumziwa nani hapa? Mnyonyeshaji. Walmurdi, na mnyonyeshaji, tuftir, atakula, wataqdi, na atalipa, watufdi, na atatoa fidia. Tumeelewana vizuri hapa? Tumeelewa? Mjamzito tumesema atafanya nini kwenye kauli hii ya nne? Atakula, atalipa, hakuna fidia. Mnyonyeshaji atakula, atalipa, atatoa fidia. Wa huwa qaulu Malik, na hii ni kauli ya Imam Malik ibn Anas, wal-Layth, na mwanazuoni Al-Layth ibn Sa'd, na ameirajihisha kauli hii kuwa ni kaulun rajih al-Imam Ibn Abd al-Barr, Abu Umar Ibn Abd al-Barr rahmatullahi alayhi. Kauli ya tano ni ile waliosema la qadaa alayhima wala it'ama, hakuna kulipa kwa wawili hao, si mjamzito wala si mnyonyeshaji. La qadaa alayhima, hakuna kulipa juu yao, wala it'ama, wala hakuna kutoa fidia ya chakula, wala hakuna kulisha. Wao wale wanywe, hakuna kulipa, hakuna fidia. Wa huwa qawlu Ibn Hazmi, na hii ni kauli ya mwanazuoni Ibn Hazmi, Abu Muhammad Ibn Hazmi al-Andalusi, mwanazuoni wa Spain rahimahullah. Wastadallu bihadithi Anas radiyallahu anhu al-mutaqaddim. Ibn Hazmi na wenzake katika madrasatu dhahiriya wakastadili kupitia hadithi ya Anas ibn Malik al-Ka'bi ambayo tumeisoma hapo juu, ambayo ilikuwa ni dalili ya wanawazuoni wenye kauli ya pili. Yarhamkallah. Wao wameitumiaje hii hadithi? Sababu sisi tumeitumia kivingine katika kauli ya pili. Amejengaje hoja Ibn Hazmi kupitia hadithi hii ya Anas kwamba Allah amemuondolea msafiri sauma, amemuondolea msafiri nusu ya sala, amemuondolea mjamzito na mnyonyeshaji saumu. Wao wakachukua kwamba ameondolewa kabisa. Tumeelewana? Ndivyo walivyojenga hoja wao.
Wakajibiwa kwamba Ibn Hazmi huko mnapoelekea siko kweli, hadithi ni sahihi na kweli Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla wada'a 'anil musafiri as-sawma wa shatra as-salah wa 'anil hubla wal murdi'i as-sawma. Ni kweli, lakini hiyo wad'u iliyokusudiwa hapo, kuondolewa huko ni wad'u al-ada, sio wad'u al-qada. Kuondolewa kwa kuitekeleza katika mazingira yale, sio kuondolewa kulipa. Wakajibiwa hivi. Kauli ngapi tumetaja? Tano. Kauli yenye nguvu ni kauli ya pili, ambayo ni kauli gani ya pili? Abu Zubair, watafungua, watalipa, wala hawana fidia. Hii ndio kauli yenye nguvu kupita hii hadithi. Hadithi iko wazi kabisa, isipokuwa katika mazingira fulani wanayataja baadhi ya wanawazuoni kwamba hakufunga Ramadhani ya mwaka jana, alikuwa mjamzito, akajifungua kwenye mwishoni mwa Ramadhani au Shawwal. Kwa hiyo kuna Shawwal, kuna Dhulqa'da, kuna Dhulhijja, kuna nini? Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira, Rajab, Sha'ban. Kuna miezi kadhaa hapo mbele. Miezi yote hii hakulipa deni la watu la Ramadhani mpaka imeingia Ramadhani ya pili. Ana deni la Ramadhani iliyopita na Ramadhani ya pili imemuingilia, hajalipa. Huyu baadhi ya ahlul ilm wanasema atakuja kulipa Ramadhani ile na atatoa fidia kila siku. Ile fidia ni kwa kuchelewesha deni mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Tumeelewana hapo? Tayeb. Haya ndio masala ambayo alisema tutakuja kuyazungumza. Turudi katika kitabu. Anasema al-matnu, qala, amesema rahimahullah, ukurasa wa 13 ndipo tunapoanza, sio? Tayeb. Wayajibu tabyitu an-niyyati lis-siyami, wayajibu tabyitu an-niyyati li-siyami al-fardhi, wa amma an-naflu fayajuzu biniyatin min an-nahar. Haya ameyasema al-Imam Sa'di rahimahullah, ya kwamba wayajibu, na inapasa au inalazimu tabyitu niyya, kulala na nia, lisiyami al-fardhi, kwa saumu ya faradhi kama vile saumu ya Ramadhani, ulale na nia. Wa amma an-naflu, ama saumu ya sunna, fayajuzu biniyatin min an-nahar, inajuzu kwa nia itakayotiwa wakati wa mchana, wakati wa mchana wa siku hiyo utakaotaka kufunga. Ama Ramadhan lazima ulale nayo. Masala ya nia. Tayeb, na hii ni sharti wanasema ulama, wa hadha shartu min shuruti sihhati sawm al-fard, hii ni sharti katika sharti zinazopelekea kusihi kwa saumu ya faradhi. Mtu lazima alale na nia, kwa ushahidi wa hadithi ambayo tutakuja kusoma huko mbele. Anasema asharhu, Hadhihi aidan mas'alatun ukhra fi siyam, haya nayo ni mas'ala mengine yanayohusu saumu. Wa huwa annahu fi siyami alfariida, mas'ala haya ni kwamba katika saumu ya faradhi la budda fihi min tabyiti niyya, ni lazima katika saumu ya faradhi mtu alale na nia. Wa siyamu alfariida, na saumu za faradhi, yadkhulu fihi siyamu Ramadhan, huingia katika saumu za faradhi saumu ya mwezi wa Ramadhani, hii ni saumu ya faradhi. Wa yadkhulu fihi siyamu alqada'i, na huingia katika saumu za faradhi saumu za kulipa, saumu za kulipa. Wa yadkhulu fihi, na huingia katika saumu za faradhi siyamu nadri, saumu za nadhiri, saumu za nadhiri. Mtu ameweka nadhiri kwamba atafunga, kwa hiyo saumu ya nadhiri ni saumu ya faradhi, ni lazima alale na nia. Wayadkhulu fihi siyamu alkafarati, kadhalika huingia katika saumu za faradhi saumu za kafara. Kafara kwa aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, anatakiwa afunge miezi mingapi? Miezi miwili iliyoshikana. Kadhalika kafara mathalan ya kiapo, kafara ya kiapo lazima mtu alale na nia. Kwa hiyo saumu za kafara kadhalika huingia katika saumu za faradhi. Hadhihi al-arba, aina hizi nne: Ramadhan, qada, nadri, al-kafarat. Tupo hapo. Hadhihi min faraid siyam, hizi ndizo saumu za faradhi. La budda fiha min tabyiti niyya, ni lazima katika saumu hizi watu walale na nia zao. Akasema hafidhahullah, falau mathalan kana ala rajulin qada'u min Ramadan, lau ikitokea kwa mfano mtu mmoja ana deni anatakiwa aje alilipe la Ramadhani, thumma jaa ad-duha, kisha ukaja wakati wa duha, ukafika wakati wa duha. Wakati wa duha wakati gani? Anta, wakati wa duha wakati gani? Wakati wa mchana. Inaanza muda gani? Jirani yako inaanza muda gani? Madha ايش? Baada ya jua kuchomoza mpaka saa 6. Tayeb, jua kuchomoza likavuka makadirio ya urefu wa mkuki mpaka kubaila adh-dhuhr, mpaka kubaila adh-dhuhr ni kipindi ambacho tunaswali salatu ad-duha. Naam. Thumma jaa ad-duha, kisha ukaja wakati wa duha, saa 4, 3, 5. Wama qad akala shay'an, ilhali hajakula chochote. Faqala, akasema mtu huyu ambaye ana deni la Ramadhani, ana alayya yawmun aj'aluhu qada'an wa asum, mimi kuna siku ninadaiwa, kwa hiyo siku hii ya leo aj'aluhu qada'an, ninaijalia ni siku ya kukidhi lile deni, wa asumu, na ninafunga. Ameanza kunuia kufunga saa 5 au saa 4 au saa 3 kasoro. Naqulu lahu, tutamwambia mtu huyu la, hapana, lianna qadaa alfariida, kwa sababu kulipa saumu ya faradhi la budda fiha an yakuna min madha, ni lazima ipatikane kitu gani? Min al-layli, iwe ni katika kipindi cha usiku. Nia yako ianze wakati wa usiku. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa ushahidi wa maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man lam yajma'i siyama min al-layli fala siyama lah, yeyote yule ambaye kwamba hakunuilia saumu kutoka kipindi chake cha usiku hana saumu mtu huyo. Wa hadha hadithu Hafsa, na hii ni hadithi ya Hafsa wa Ibn Umar, na ni hadithi kadhalika ya Abdullah ibn Umar. Hadithi ya Hafsa amepokea al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi na al-Imam An-Nasai, na ameisahihisha al-Allamatu al-Albani rahmatullahi alayhim. Katika Yaliyokuja au katika lafzi nyingine, man lam yubayit siyama min al-layl, asiyelala na nia ya saumu kuanzia usiku, fala siyama lah. Imekuja kwa lafzi hiyo, hana saumu mtu huyo. Man lam yubayit siyama, asiyelala na nia min al-layl, kuanzia wakati wa usiku, fala siyama lah, hana saumu mtu huyo. Saumu gani hizo? Za faradhi. Wa amma binisbati linnafli, ama kuhusu saumu za sunna, fa innahu yajuzu biniyati min an-nahar, inajuzu kwa kunuia wakati wa mchana. Bimaana fi al-halati as-sabiqa ma akala shay'an, kwa maana fi al-halati as-sabiqa, kwa hali ambayo tumezungumza iliyotangulia, ikatokea mtu ma akala shay'an, hakula kitu, fajaa ad-duha, ukafika wakati wa duha, faqala, akasema ukmilu siyam, bora nikamilishe saumu mpaka muda huu sijakula kitu, bora nikamilishe saumu. Fahadha amrun jaiz, jambo hili linafaa, linajuzu, halina ubaya. Li'annahu siyamu tatawwu'in, kwa sababu hii saumu anayoifunga ni saumu ya kujitolea, kwa maana saumu ya sunna, wa nafila, na ni saumu ya nafila, maana yake ni moja. Walaysa siyami farida, na wala si saumu ya lazima. Wayadullu ala dhalik, na dalili ambayo hujulisha juu ya hilo hadithu Aisha, ni hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, lamma qala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pale alipoambiwa na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, hal indakum ghada, je mna chakula? Anasikia njaa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ameingia kwa mke wake, anaulizia chakula. Na asli hadith ameipokea al-Imam Muslim nambari 1154. Anasema mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, dakhala alaina an-nabiy. Hapa ameitaja kwa mukhtasar katika kitabu chetu, ameitoa tu kichwani kwake, hafidhahullah. Dakhala alaina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, aliingia nyumbani kwetu mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hal indakum shay, kuna chochote chakula? Qulna, tukamwambia la, hakuna. Qala, akasema fa inni saim, basi hakika mimi nimefunga. Kama hakuna chakula, basi hakika mimi nimefunga. Anasema Sheikh Dhafiri hafidhahullah, wal ghada'u 'inda al-arab, na chakula kinachoitwa ghada kwa Waarabu, yakunu fi duha, ni kile kinacholiwa wakati wa duha. Kwa hiyo tukitumia lafzi hii ya hadith, hal indakum ghada, ghada ni chakula cha wakati gani? Kinacholiwa wakati wa duha. Si wako watu wanakula lunch saa 6, wako ndio ghada. Qalat, akasema, faqultu, nikamjibu, ya Rasulullah ma indana shay, hatuna kitu ya Rasulullah. Qala, akasema fa inni saim, basi hakika mimi nimefunga. Wa hadha rawahu Muslim. Wakadhalika as-siyamu bi niyyati min an-nahar, kadhalika kufunga kwa nia ya mchana. Warada an jumlatin min as-sahaba, jambo hili limepokelewa kutoka kwa jopo la baadhi ya masahaba. Haka aqwalahum al-Hafidh Ibn Hajar, amezisimulia kauli zao masahaba hao mwana wa zuoni al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake kinachoitwa Taghliq at-Ta'liq. Dhakara an Abi Darda, amesimulia kutoka kwa Abu Darda, kwa maana yeye pia ametoa kauli hiyo, sahaba huyo Abu Darda. Wa an Abi Talha, kutoka kwa Abu Talha kadhalik sahaba Abu Talha al-Ansari, wa Abi Huraira kadhalika kutoka kwa Abu Huraira al-Ash'ari, Abu Huraira الدوسي، وابن عباس كذلك عبد الله بن عباس الهاشمي، وحذيفة ابن اليمان، أنهم كانوا كما wote hawa walikuwa yujawizuna siyama biniyati madha, wakijuzisha saumu kwa nia ya wakati gani? Minan nahar, kwa nia ya wakati wa mchana. Fahadha amrun jaiz, hivyo hili ni jambo lenye kujuzu na ni lenye kufaa kwa saumu ya sunna. Binisbati li Ramadhana, ama kuhusu Ramadhan, ahlul ilmi yaqulun, wanawazuoni wanasema yakfi niyatu madha, inatosha nia ipi? Niyatu awwal shahr, inatosha nia ya mwanzo wa mwezi, siku ya kwanza ya mwezi imetosha. Haithu innaka ta'rif, kwa kuwa kwa namna ya kwamba wewe mwenyewe unajua annaka hadha shahrun tasumu, ya kwamba huu kwako wewe ni mwezi unaotakiwa ufunge. Walmaqsudu min an-niyya, na kusudio la kutia nia, huwa annaka ta'rif annaka tasumu ghada, ni kule wewe kuwa unajua kwamba kesho unatakiwa ufunge. Haya ndiyo makusudio ya nia, anna ghadan siyam, ya kwamba kesho ni siku ya saumu. Hadhihi hiya nia, hii ndiyo nia yenyewe. Laysat niyatu nutq, nia sio kutamka Allahumma inni nawaitu, fahadhihi bid'a. Mathalan kusema Allahumma inni nawaitu, ewe Allah nimetia nia mimi, anasema Sheikh hadhihi bid'a, hii ni bid'a, huu ni uzushi. Nia ni kujua kwamba kesho natakiwa nifunge. Hakuna nia ya kuzungumza zungumza. Nawaitu sawma ghadi an adai fardh Ramadan hadhihi sana imana wa ihtisaba liwajhi llahi alkarim, kama wanavyonuilishwa baadhi ya watu huku mjini. Alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa halipo, ila vijijini ikishafika ima kabla tarawih au baada ya isha, basi wako watu ambao hawasali, wanasimama pembeni ya msikiti kusikiliza nia, wakinuizwa watu msikitini na wao kule nje wanaitikia. Haya yapo na sisi tumeyaona. Imamu anaanza, jamani, haya manuizi manuizi, watu wanakaa tayari, nawaitu, na wale wanasema nawaitu sauma ghadi sauma ghadi an adai fardh Ramadan hadhihi sana إيمانا إيمانا واحتسابا واحتسابا liwajhi llahi alkarim. Baada hapo wale waliokaa pembeni ya msikiti wanapanda baskeli zao, hao wanaondoka zao, hawana tarawehe, hawana qiyamu layli. Hili halipo na wala halikufanywa hili na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala halikufanywa na masahaba, wala halikufanywa na matabi'in, wala matabi'i tabi'in, wala halikuzungumzwa na wanawazuoni wetu wa madhehebu nne. Anasema wa inama ma dumta tasaharta, muda wa kuwa, wa inama, na hakika si jinginelo, ma dumta tasaharta, muda wa kuwa umekula daku, fa anta nawin limadha, wewe tayari hapo umenuilia nini? Lisiyam, umenuilia kufunga. So wahitajia nia gani? Umeshaandaa daku na unaamka unakula daku, nia ya nini tena? Taarifu anna ghadan Ramadan, tayari unajua kwamba kesho ni Ramadhan. Fa anta nawi limadha, wewe utanuilia nini ukijua kesho ni Ramadhan? Lisiyam, unanuilia saum. Tayib, katika masala haya ya nia Masala haya ya nia, dhahaba aljumhur wa fihim Ahmad, amekwenda kimadhhab, wamekwenda kimadhhab jumhur alulama, na miongoni mwa jumhur alulama Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Shafi'i rahmatullahi ala aljami' ila wujubi tabyit an-niyya fi al-fard min al-layl. Wote hawa jumhur wamesema ni wajib mtu alale na nia wakati usiku. Wakastadili kwa hadithi ya Hafsa tuliyoisoma hapa aliyopokea al-Imam Abu Daud nambari 2454, na amepokea al-Imam Tirmidhi nambari 370, na amepokea al-Imam An-Nasai nambari 2331, na amepokea al-Imam Ibn Majah nambari 1700, na wasiokuwa hao, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man lam yubayyit siyama qabla al-fajr fala siyama lah, asiyelala na nia kabla ya al-fajr hana saumu. Baadhi ya wanazuoni wanasema hadithi hii ni mawquf, lakini kama tulivyoona huku amesahihisha al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi. Tayib, masala ambayo nataka kuyazungumzia ni haya. Je, inatosha nia moja kwa mwezi mzima au kila siku uwe na nia yake? Nia ya mwezi mzima yatosha au kila siku uifanyie tajdidi nia, uirenew? Jumhur ulama akiwemo Imam Ahmad kwa kauli ambayo imeshuhurika kwake, na alimamu Shafi'i na alimamu Abu Hanifa, na ni riwaya kutoka kwa Ishaqa ibn Rahuya, wao wamesema ni wajibu nia kwa kila siku kwa upweke wake. Wamekwenda kimadhehebu ila wujubi nia, kwamba kwa wao ni wajibu nia likulli yaumin ala ida, kila siku kwa upweke wake. Wakajenga hoja wakasema kila siku moja ni ibada yenye kujitegemea, kila siku moja ni ibada yenye kujitegemea, na ndio maana haiharibiki saumu ya siku ya Jumamosi au saumu ya siku ya Jumapili kwa kuharibika saumu ya siku ya Jumatatu. Hoja yao hiyo. Ndiyo maana haiharibiki saumu ya Jumapili kwa kuharibika saumu ya Jumatatu. Na akaenda kimadhehebu al-Imamu Malik, na ni riwaya nyingine ya Imam Ahmad, na riwaya nyingine ya Ishaqa ambaye kwenye kauli ya nyuma pia tumewataja hawa, na akaitilia nguvu kauli hii Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ila anna Ramadhana, kwamba Ramadhani na mfano wa Ramadhani katika zile saumu ambazo kwamba hushurutisha atatabu, mfuatilizo, saumu ya Ramadhani na mfano wa saumu mithili ya Ramadhani katika zile saumu ambazo kwamba hushurutishwa mfatilizo, kama wale wanaofunga miezi miwili iliyoshikana. Takfi niyatu fi awwalihi, nia moja ya mwanzoni kabisa inatosha. Ma lam yaqta'uhu li'udhrin, muda wa kuwa hatoikata saumu yake kwa udhuru. Haikutokea katikati akakata saumu, alikuwa anaumwa. Fayastanifu nia, ili aambiwe ukipona nia sasa ifanye tena tajdidi, irenew nia, muda wa kuwa haikukatika kwa udhuru wowote, basi inatosha nia kwa siku ya mwanzo kabisa katika mwezi huo. Na kauli hii ndiyo kauli yenye nguvu.
Na ndio kauli aliyotilia nguvu pia al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na dalili juu ya kauli hii ni kule kuenea kwa ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Na saumu ya Ramadhani ni ibada moja, ni ibada moja, mwezi huu ni ibada moja. Fatakfihi niyatun wahida, kama ni ibada moja itatosha nia moja, muda wa kuwa hujakata katikati kwa udhuru uliokupata. Anasema Al-Sheikh Al-Dhafiri حفظه الله تعالى: من المسائل التي ذكرت, na miongoni mwa masala yaliyotajwa, ذكرها أهل العلم, walioyataja wanawazuoni, fi qadiyati ru'yati al-hilal. Anaturudisha kule kwenye mambo ya mwezi, kana kwamba amelitanabah jambo hili, hakulizungumza, yani jambo nyeti. Katika masaili ambayo wameyataja wanawazuoni yanayohusu kadhia ya kuonekana kwa mwezi mwandamo, ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله, ametaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ما الحكم في رجل رأى الهلال, ni ipi hukumu ya mtu ambaye ameuona mwezi mwandamo wahdahu, peke yake, wama qubilat shahadatuhu, na wala ushuhuda wake haukukubaliwa, au annahu raa alhilala, au ameona mwezi mwandamo, wama istataa an yuballigha wulata al-amri, na ameshindwa kufikisha taarifa ile kwa viongozi. Nini hukumu ya mtu huyu? Ima ameuona, anapeleka taarifa, hakukubaliwa, wenyewe wanaopokea mwezi wamefunga ofisi zao, wapiga simu, hapana, saa ngapi sasa hivi? Saa 2 kasoro. Basi muda ushakwisha, muda wa kupokea taarifa za mwezi umeshakwisha. Haya yapo, yalikuwepo, ila alhamdulillah kwa kiasi hiki kikubwa tunamwomba Allah tabaraka taala amuongoze mufti wetu na amhidi katika haki na sunna. Ana sura fulani hivi njema, Allah amhidi yeye na atuhidi sisi. Hii ilikuwepo haya mambo. Wanapiga simu wasema tushafunga ofisi, kana kwamba na ofisi za kukata tiketi za treni. Kwa hiyo umeuona ushuhuda wako haukukubaliwa, au umeuona wala alafu hukupata uwezo wa kuwafikishia viongozi, nini hukumu yako wewe sasa ambaye umeuona alafu hukutoa taarifa kwa viongozi kwa umbali uliokuwepo na huna mawasiliano au umekataliwa? Anasema alladhi raa alhilala yaqinan ya'rifu anna ghadan madha Ramadan, aliyeuona mwezi mwandamo kwa yakini anajua kwamba kesho ni Ramadhan, kesho ni Ramadhan. Wannasu ma a'lanu dukhula Ramadhana, na watu wala hawakutangaza kwamba Ramadhani imeshaingia, hawakutangaza. Hal yasumu au la yasumu, je, yeye afunge au asifunge? Hilo ni katika kufunga. Wa aidan fil fitri, kadhalika ikoje hukumu katika kufungua? Raa alhilala, ameuona mwezi mwandamo wa Shawwali, faarafa anna ghadan madha, akajua kabisa kwamba kesho ni yaum al-Eid, ni siku ya Eid. Hal yajuzu siyamahu, Au la yajuz? Hal yajuzu siyamuhu au la yajuz? Je, inajuzu kwake yeye afunge au haijuzu? La yajuzu siyamuhu, haijuzu kwake yeye huyu mmoja kufunga. Fahuwa baina an yutabi'a an-nasa fi siyam fayakunu bihasbi ru'yatihi sama yawma madha? Yawm al-Eid, wa sawm yawm al-Eid muharram. Fahuwa baina an yutabi'a an-nasa fi siyam, hivyo yeye atabaki baina ya kufuata saumu za watu, kuwafuata watu katika saumu. Fayakunu bihasbi ru'yatihi sama yawma madha? Yawma al-Eid. Hivyo kwa kulingana na kuona kwake mwezi, ile siku ambayo kwamba hatotakiwa yeye aswali Idi au afungue, na akifunga atahesabika amefunga siku ya Idi, na kufunga siku ya Idi ni haramu. Kwa hiyo ikoje hukumu hapa? Ikiwa kuona mwezi mwandamo wa Ramadhan peke yake na kupeleka ushuhuda akakataliwa, au hakuweza kutoa taarifa kwa wahusika, kadhalika ameuona mwezi wa Shawwal, au ile ule mwezi wake aliouona wa mwanzo, tukamwambia afanyeje? Asifunge, atakafunge na watu. Sasa ikifika siku ya kutazama mwezi, sawa, kwake yeye ana saumu siku ya pili yake, au siku ya pili watu wana saumu, na yeye atakuwa amekamilisha mathalan 30 akiwa amefunga siku ile, atafunga siku ya Eid, na kufunga siku ya Eid ni haramu. Swala hili likoje? Amejengea tamhidi maelezo kwanza, kisha wanakuja na akwali za wanazuoni. Amejengea kwanza tamhidi maelezo yake, alafu wanakuja na kauli za wanazuoni. Fahadhihi almas'alatu fiha thalathatu aqwali, mas'ala haya yana kauli tatu za wanazuoni. Baadhum qala, baadhi ya wanazuoni wamesema yasumu wa yuftir, afunge na afungue kwa siri peke yake, liwahdihi, peke yake. Funga peke yako kwa siri, fungua peke yako kwa siri. Wa hadha madhhabu Shafi'i, na haya ndio madhehebu ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wa aidan dhahaba ilayhi adh-Dhahiriyah Ibn Hazm, kadhalika amepita kimadhehebu Ibn Hazm katika madarasa adh-Dhahiriyah, na wao pia wana kauli hii, funga kwa siri, fungua kwa siri peke yako, usilete tashwishi, ndio maana yake. Walqaulu thani, na kauli ya pili, qalu, wamesema innahu yasum, atakiwa afunge, idha raa, afunge atakapoona, yasum, afunge, lakinahu la yuftir illa ma'a an-nas, akiuona mwezi mwandamo wa Ramadhan peke yake afunge, ama kufungua asifungue isipokuwa afungue na watu. La yuftiru illa ma'a an-nas, asifungue isipokuwa na watu. Wa hadha fihi ihtiyatun limadha, na madhehebu hii ndani yake kuna kuchukua tahadhari. Fihi ihtiyatun, ndani yake kuna kuchukua tahadhari. Limadha, kuchukua tahadhari ya mambo gani? Lil amrayn, kwa mambo mawili. Raa alhilala fasama, ameuona mwezi mwandamo akafunga. Fahtata lisiyamihi, akachukua tahadhari kwa saumu yake, kwa sababu mwezi ameuona. Kwa hiyo tunamwambia funga, funga kwa siri, na ukifunga tayari umechukua tahadhari kwamba hata ukiulizwa siku ya kiyama utasema ya Rabbi, nimeuona nikafunga mwenyewe. Ihtiyat. Hili ni la kwanza. Waraa alhilala wannasu yasumuna, na ameuona mwezi, wannasu yasumuna, na watu wakawa wanafunga. Fahtata aidan, hakufungua kwa sababu watu wamefunga. Fahtata aidan, akachukua tahadhari tena. Fasama ma'ahum, akaendelea kufunga nao, hata la yuftiru shay'an min Ramadhan, ili huenda akawa hakufungua siku katika Ramadhani, huenda ule mwezi Aliuona vibaya, haukuwa mwezi, lilikuwa ni kuti la mnazi aliliangalia vibaya mathalan. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo kuna tahadhari hii na kuna tahadhari hii. Wa hadha huwa almashhur, na kauli hii ndiyo iliyoshuhurika, au kaulu jumhuri ulama, au ukitaka iite ndiyo kauli ya jopo la waliokuwa wengi katika wanawazuoni. Wa huwa almadhhabu inda alhanabila, na ndiyo kauli inayopitwa ya kimadhehebu kwa mahanabila, wafuasi wa Ahmad bin Hanbal. Wa kauli Malik, na ndiyo kauli ya Imam Malik ibn Anas al-Asbahi. Wa Abi Hanifa, na ndiyo kauli ya Imam Abu Hanifa. Wa huwa aidan alladhi ikhtarahu Sheikh Ibn Uthaymeen, na ndiyo kauli aliyochagua Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, min babi annahu ahwatu min nahiyatayn, katika mlango annahu ahwat, wa kuchukua tahadhari min nahiyatayn, katika pande mbili. Na ndiyo pia aliyozungumza al-Imam Ibn Baz, na ndiyo kauli pia Imam Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Kauli ngapi hiyo? Ya pili. Hebu ifupishe maelezo yake, fupisha maelezo ya kauli ya pili.
Kwamba
Ameuona mwezi peke yake
wakati wa kuanza kufunga Ramadhani
wa mwezi wa Ramadhani, atakiwa afunge.
anapaswa pale afunge peke yake, wakati wa Ramadhani kuisha ameona peke yake, basi asifungue mpaka
Ramadhani ikiwa inakwisha asifungue mpaka watu wafungue, afungue na watu. Na utakuwa umechukua tahadhari kwa nyanja mbili. Nyanja ya kwanza,
kwamba siku ya Kiyama akaja akaulizwa na
huone sio kama kaja kuuliza wewe mbona ukufunga na mwezi uliuona? Kama ya Rabbi nilifunga peke yangu, nilifunga niliona peke yangu. Nyanja ya pili,
wengine kwamba huenda aliona mwezi mchana.
huenda ule mwezi wala hakuwa mwezi. Sasa watu wote hawa wao wamekosea, umepatia wewe peke yako. Tumeelewana vizuri eh? Wal qawlu thalith, na kauli ya tatu, annahu yasumu ma'a an-nas wa yuftiru ma'a an-nas, anatakiwa afunge na watu, hata kama kauona watu hawakufunga yeye pia asifunge, afunge na watu, afungue nao. Wa hadha jaa riwayatun an Ahmad, na hii ni riwaya iliyokuja kadhalika kutoka kwa Imam Ahmad, riwayatu an Imam Ahmad, wa hiya allati ikhtaraha Sheikh al-Islam, na ndiyo riwaya au na ndiyo madhhab ambayo amechagua Ibn Taymiyyah binaan ala qawlihi sallallahu alayhi salatu wasalam, kwa kujenga katika msingi wa maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadith, as-sawmu yawma yasumun, funga ni ile siku ambayo watu wote wanafunga. Walfitru, na kufuturu au kufungua, yawma yuftirun, ni ile siku ambayo watu wote wanafungua. Wa hadhihi aslu al-khilaf fiha fi qadiyati al-hilal wa musamma al-hilal. Wa hadhihi aslu al-khilaf, na hadithi hii au masala haya ndiyo asli iliyopelekea kupatikana kwa khilafu katika masala ya mwezi mwandamo wa musamma al-hilal, na kile kinachoitwa mwezi mwandamo. Hal al-hilalu huwa faqat ar-ru'ya lahu, je, hilali maana yake huwa faqat ar-ru'ya lahu, ni suala la mtu kuona mwezi mwandamo ndio maana ya hilali? Am al-hilalu alladhi yuhillu ala an-nas kullihim, au hilali kwa maana ya kile ambacho kwamba kinawafanya watu wote wawe wanaona hilali. Nini maana ya hilali? Hilali ni mtu kuona, sababu hilali tunasema ni mwezi mwandamo, na mwezi mwandamo ni ule ulioonekana ile siku ya kuchomoza. Au hilali ili iwe hilali, haiwi hilali mpaka watu wote wawe wanauona. Wamekhtalifiana wanawazuoni hapo, sawa. Ndio masala ya khilafu iliyopelekea juu ya hii hadithi kadhalika kwamba saum yaum yasumun wa fitr yaum yuftirun. Je, nikiuona peke yangu, tumeona watu wawili hawakuona watu wote, jopo la waliokuwa wengi kwenye nchi wamekataa hilali ili iwe hilali ni kuonekana kwake tu, au hilali iwe ili iwe hilali ni uonekane na watu wengi au watu wote, au yarahu aktharuhum, au wauone wengi wao, wayashhaduna bidhalik, na washuhudie juu ya hilo. Wa hadhihi aqada laha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa hadhihi yani wa hadhihi al-mas'ala, mas'ala haya aqada laha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah risala. Ibn Taymiyyah ameyatungia risala, ameyatungia kitabu khasa maalum Fi ru'yati al-hilal, kinachohusu kuonekana kwa mwezi mwandamo, wa fi ikhtilafi al-matali', na kadhalika kitabu hicho kinahusu masala ya kutofautiana machomozo ya mwezi, machomozo ya jua na machweo, wa ghairuha, na yasiyokuwa hayo katika yale ambayo kwamba yanaambatana na masala ya hilali. Yurja'u ilaiha, kirejelewe kitabu hicho kwa anayetaka, min babi alfaida, kwa mlango wa mtu kuendelea kustafidi zaidi masala haya. Tayib, tutoshekeni na hayo, tutakuja kuendelea kesho biidhnillah alkarim kuanzia qala ba'da dhalik wal marid alladhi yatadarraru bis-sawm wal musafir lahum al-fitr was-siyam, mgonjwa ambaye anadhurika na saum na msafiri, lahum al-fitr, wanayo ruhusa ya kufungua kama ambavyo wanayo ruhusa ya kufunga. Allah ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenye swali katika haya tuliyosoma falyatafaddal mashkura maajura. Naam, tafadhali.